Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tupo katika tamasha hili la Tulia Tradition na sasa hivi tuko katika banda la bodi ya utalii. Banda la bodi ya utalii lipo chini ya Wizara ya Mali Asili na Utalii, na hapa tunakutana na mkurugenzi wa masoko wa bodi ya utalii. Atajitambulisha majina yake, alafu kisha ataeleza kazi wanazozifanya bodi ya utalii.
Asante. Kwa jina naitwa Bwana Ernest Mwamwaja, mimi ni mkurugenzi masoko toka Bodi ya Utalii Tanzania. Bodi ya Utalii Tanzania iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na katika Wizara ya Maliasili na Utalii tuna taasisi nyingi. Taasisi nyingi kati ya hizo zinajishughulisha na uhifadhi. Kama tunavyojua kuna TANAPA, kuna Ngorongoro, kuna TAWA, kuna TFS wanaoshughulika na misitu, lakini tuna taasisi zinazoshughulika na utamaduni au uhifadhi wa malikale pamoja na makumbusho. Sasa Bodi ya Utalii kazi yetu kubwa ni kutangaza vivutio vilivyoko nchini. Tunatangaza vivutio vyetu katika masoko makuu mawili, kwa maana ya soko la ndani, tukijitahidi kujua kwamba wananchi wa kawaida katika makundi mbalimbali waweze kujua kutambua fursa zilizopo za utalii nchini na vile vile waweze kutembelea. Aina ya pili ya soko ambapo tunatangaza ni soko la kimataifa. Kwa hiyo TTB kwa kushirikiana na taasisi nyingine za wizara zitahudhuria maonyesho mbalimbali ya utangazaji nje ya nchi pamoja na Afrika na Afrika Mashariki.
Nyinyi kama bodi ya utalii, labda mna lipi la kuambia wananchi na mna lipi la kuambia watu hamasike katika utalii huu?
Katika tamasha hili la Tulia, kwanza sisi ni wadau wakubwa. Si tu tunakuja kuonyesha, lakini ni wafadhili. Jana ulisikia kuna wafadhili mbalimbali. TTB kwa kujua umuhimu wa tamasha la utamaduni, kwa hiyo tumekuwa wafadhili kwa miaka yote. Tunakuja hapa hasa kwa kutambua kitu kimoja kikubwa, kwamba kwa muda mrefu Tanzania ilimekuwa ikijulikana kwa utalii ule wa mbuga, wa wanyama na maeneo kama hayo. Lakini sasa tunataka kuwaambia wananchi kwamba tamaduni kama hizi zinatoa zao kubwa la utalii kama mazao mengine. Hivyo tunafurahi kwamba tamaduni hii inasaidia katika kutunza, kwanza kutambua upana wa mila na tamaduni na ngoma na ufundi ule wa kucheza ngoma na nini, ambao tusipokuwa na matamasha kama haya ule utamaduni utapotea. Kwa hiyo kwa kweli TTB tunamshukuru sana Mheshimiwa Tulia kwa kuleta wazo hili na kwa kulifanya kila mwaka. Na hapa Rungwe kama unavyojua ndio kitovu hasa cha tamaduni hizi, na tumefurahi kuona kwamba vikundi vimetoka almost Tanzania nzima. Tuna watu wa Mwanza na watu wa Songea na watu wa mpaka Zanzibar, watu wa Ngorongoro, wa Masai, Wasukuma wamekuja kucheza na nyoka na nini, na imekuwa hamasa. Kwa kweli umati wote huu wote wanakiri kwamba tamaduni ni zao la utalii, na ndio maana tumetoka watu wametoka maeneo mbalimbali nchini kuja hapa.
Unadhani kwa fursa hii Kusini itatambulika katika mambo haya ya utalii?
Kama unavyojua ndugu mtangazaji, mkakati wa wizara kwa sasa kwa kweli ni kuhamia kusini. Na mkakati huu tumeweza kushawishi wadau wakubwa. Kama unavyokumbuka hivi karibuni mwaka huu mwezi wa pili, Wizara ya Maliasili na Utalii iliingia mkataba wa ufadhili na Benki ya Dunia, ambapo Benki ya Dunia ilitoa zaidi ya milioni 150 dola za Kimarekani. Sasa dola fedha hizi zinatumika kwanza kujenga kituo kikubwa, kituo cha utalii kwa kanda ya kusini kitajengwa pale mkoani Iringa. Lakini fedha hizi zitatumika kuibua na kubaini vivutio mbalimbali katika ukanda huu na kuvitengenezea majarida, na kutumia majarida haya kuweza kushawishi wawekezaji. Kwa hiyo tuna mpango kamambe wa kuvutia wawekezaji katika ukanda huu wa kusini, kuanzia Morogoro, Iringa, Mbeya, Rukwa na wapi. Maeneo haya yatafaidika sana na ufadhili huu au mkopo huu kutoka Benki ya Dunia, takriban dola za Kimarekani 150.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.